Nitoe wito kwa wawekezaji wote nchini kwamba Tanzania sio mahali pa kufanyia majaribio kwenye sekta ya madini. Kama umekuja kuwekeza, njoo uwekeze, sema ukweli. Tumemuuliza mfano bwana huyo mkurugenzi wa kampuni hii, tukamwambia taarifa mliosambaza kwenye mitandao, akasema hiyo tunaitumia tu kwa ajili ya kutafuta fedha, haina ukweli wa aina yoyote. Na yeye mwenyewe amejaribu kuiruka hapa, amesema hii haina ukweli, lakini kwa ajili ya ku raise fedha kutoka kwa wawekezaji. Sasa hatuwezi kuishi hivyo kwamba unakuwa na taarifa ambayo ni ya kweli, nyingine ya kudanganya watu ili upate pesa. Mwisho wa siku inaonekana nchi yetu sio mahali salama pa kuwekeza. Kwa hiyo tunawatia moyo wazingatie sheria, lakini tunawatia moyo wafuate maelekezo ya serikali. Kama uko tayari kuwekeza, njoo uwekeze. Kama hauko tayari kuwekeza, ni bora ukasema mapema, ukatafuta mtu mwingine ambaye yuko tayari kuwekeza, miradi hii iweze kuendelea. Utafiti hapo ulishafanyika, data zipo na wao wenyewe walirithi hizo taarifa kutoka kwa waliotangulia kuweko hapa. Sasa kinachotokea hapa ni kwamba tunasoma kwenye mitandao mradi upo lakini hauendelei, na maelekezo ya serikali ni kwamba miradi hii yenye madini mkakati ni lazima tuyatafutie wawekezaji ambao kweli wako tayari kuchimba, sio wawekezaji ambao wako tayari kutafuta fedha alafu hizo fedha hatuzioni. Mfano mzuri tumeuona, wao wenyewe wametuambia kwamba wameshapata pesa kwa wawekezaji dola za Kimarekani milioni 1,800,000, lakini fedha hizo hatujawahi kuziona zinafanya kazi gani. Unatajiwa tu kwamba tumetumia milioni hizi milioni hizi. Sheria inataka wafungue akaunti hapa, hawana ofisi, hata website yao ile ukisoma haina chochote. Ni kampuni kwa kweli ambayo mtu mwingine anaweza kuitilia mashaka, lakini hatutaki kuhukumu kwa hatua ya mwanzo hii. Lazima tufanyie kazi kujiridhisha. GST wanafanyia kazi na Tume ya Madini kuona kwamba mwekezaji huyu anasaidiwa kuendeleza mradi. Kama hawezi, basi atafute mwekezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kuendeleza huu mradi. Ni ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais kwenye ziara zake amevutia wawekezaji wengi sana, na wengi wamekuja wanatafuta maeneo ya kuwekeza kwa ajili ya niko. Sasa tukiwa na miradi ambayo imekaliwa na watu bila sababu ya msingi, basi hatuna sababu ya kuendelea kuachia watu. Ni bora wapewe watu ambao wako tayari kufanyia kazi ili nchi iweze kunufaika. Hapa leo tunavyozungumza, tumeambiwa kwamba wameajiri watu. Mwanzo walitaka kutuambia wameajiri watu 12, lakini tulivyokuja kuuliza kumbe aliyeajiriwa ni mtu mmoja, na mtu mmoja mwenyewe Bwana Asheri analipwa kufanya kazi zaidi ya tatu. Ukizungumzia habari ya huduma kwa jamii, huwezi kuona zaidi ya bando tatu ambazo ametoa kwa wananchi. Na kingine jamani, tunadhalilishana. Unachukua wale watoto wadogo unawapiga picha, unaenda kuwatangaza kwenye website. Watoto tena sijui walichambua ambao hawajavaa viatu wakawapiga picha. Na mimi hili niudhi sana. Kwa nini mabati unatoa kwa kijiji? Kwa nini usipige picha na serikali ya kijiji hadi upige picha na watoto? Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima tujaribu kuwaelewesha wawekezaji hawa ili waweze kubadilika. Na jambo la maana sana na la msingi sana, sheria ya madini inasema kila robo utakuwa unawasilisha taarifa ya maendeleo ya utafiti ulionao. Hawa hawajawahi kuleta taarifa hata mara moja. Na hata tulivyokuja kuuliza wakasema tunazo taarifa, tumeziona kwenye laptop yao, wanazo taarifa, lakini hizo taarifa hatujawahi kuziona. Wasichojua ni kwamba sheria imetoa mamlaka kwa GST kumpiga faini mtu asiyeleta taarifa. Mimi sitaki twende kwenye utaratibu wa kupigana faini, lakini nataka wabadilike, wazingatie sheria, na kama ni wawekezaji kweli walete fedha wawekeze. Kama hawana, watu wako wengi tu wanaweza kuwekeza kwenye eneo hili. Na ndio maana mnaona kila kitu ni kipya. Hata kambi ukiangalia ni mpya, hata barabara wamechonga ni mpya, hata ili shimo walilochimba ni baada ya kujua waziri anakuja, hata barabara yenyewe ya kuja umeona imekwanguliwa baada ya kujua waziri anakuja. Sasa nikisema tutachukua hatua gani, tuliwapa muda ambao wanaujua, ambao mpaka mwezi Agosti wao wamerekebisha hizi kasoro. Sasa tusiwahukumu kabla ya huo muda haujaisha. Ngoja tuone Agosti itakapofika tutachukua hatua gani.